Kilichobaki ni utekelezaji, na mkuu wetu wa wilaya kaishalizungumza kwenye mkutano wa hadhara. Serikali imeshalipa fidia kwenye eneo hilo miaka mingi iliyopita, walilipa wote. Sasa serikali halipi fidia mara mbili. Hilo Mheshimiwa Rais, naomba baada ya hilo jingine la pili ambalo ni la muhimu zaidi, tuna mnada wetu wa Upili. Mheshimiwa Waziri Mpina alisema tayari umeingizwa kwenye mpango wa mnada wa Upili. Kwa hiyo tunaomba, tumebakiza eneo la kulipa fidia, tunaomba tusaidie milioni 200.
Haya, asante sana.
Baba tokanije, e Tanzania tokanije, emago tokanije, tulekulombela na tulekwahidi kula enago linyanguge jokole banga nububugwe. Weka mikono kwa Mheshimiwa Rais hivi, baraka za Mungu azipate. Mikono juu kwa Mheshimiwa Rais apate baraka. Mungu akubariki sana.
CCM oye! Nyanguge oye! Kiswaga oye! Diwani wetu oye! Na madiwani wengine oye! Ndugu zangu wa Nyanguge, ninyi ni mashahidi. Mji huu wa Nyanguge mimi naufahamu vizuri. Miaka ya nyuma barabara ya kutoka Nyanguge kwenda Mwanza kilomita 35 ilikuwa ni hatari. Ekari giza kuruja ashikila na acha ashoka. Nasema uongo? Leo barabara ni safi. Nyanguge hapa hapakuwa na nyumba nzuri. Ninyi ni mashahidi. Leo Nyanguge unafika utafikiri umefika makao makuu ya wilaya. Maendeleo haya mmeyafanya ninyi. Na ndio maana siku zote nimekuwa nikiwaambia hapa ni kazi tu. Kazi mmeifanya wenyewe, maendeleo ni makubwa. Na ndio maana ndugu zangu mkanichagulia diwani ambaye akawa mwenyekiti, na mimi mkanichagua na mkamchagua Kiswaga. Miaka 5 imepita, tunapita tena kuwaomba. Hatuombi kwa sababu ya madaraka, tunaomba kwa sababu tunaamini tutawafanyia kazi. Hatuombi kwa sababu tunataka kuwa na sifa, tunaomba kwa sababu tuna upendo na tuna jukumu kubwa la kuleta maendeleo katika nchi yetu. Nchi yetu imetoka mbali, ina historia kubwa. Hata amani na utulivu ni kitu ambacho kinajengwa. Baba wa Taifa Mwalimu Nyerere alikijenga, akaja Mzee Mwinyi akakiendeleza, akaja Mzee Mkapa ametangulia mbele ya haki akakisimamia na kukiendeleza, akaja Mzee Kikwete miaka yake amemaliza, amekisimamia vizuri. Mimi nimesimamia katika miaka 5. Sitaki amani ya Tanzania ikapotea. Ninyi ni mashahidi katika nchi mbalimbali zimepoteza amani kwa sababu ya kukosea kuchagua. Wapo watu waliuana mpaka na kuumizana kwa sababu ya kosa moja tu la kuchagua. Unaweza ukakosea kupata mke, ukakosea hata kupata mme, lakini ukikosea uchaguzi madhara yake ni makubwa. Nimepita hapa ndugu zangu wa Nyanguge kuwaeleza tumetoka mbali, tuko mbali na tunaelekea mbali. Wakati napewa madaraka katika nchi hii, nchi yetu ilikuwa inahesabika maskini ya kutupwa. Leo tuko kwenye uchumi wa kati. Hata nchi za Ulaya zimeanza kutuogopa. Ni kwa sababu tumeweza kujitegemea sisi wenyewe. Hata meli zilizokuwa zimeshindikana ziwa Victoria leo zinafanya kazi. Umeme ambao ulikuwa umeshindikana kusambazwa kwenye vijiji leo mpaka Nyanguge kuna umeme. Nasema uongo? Leo barabara hii ya kwenda Mwanza ilikuwa ni shida. Leo mnataka barabara ya kuchepuka kwenda hivi, kwa sababu mnajua hii ipo. Viwanda vimeanza kuanza. Hii ni jukumu kubwa la ukubwa wa nchi yetu, ambapo tunatakiwa kuyaweka mazingira yaliyo mazuri kwa ajili ya maendeleo. Ndio maana ndugu zangu wa Nyanguge, ninawaomba katika kipindi kingine cha miaka 5 nipeni kura, mpeni kura Mheshimiwa Kiswaga.
Mpeni kura mheshimiwa diwani na madiwani wote katika maeneo haya. Wangapi watanipa kura ndugu zangu? Nyanguge oye! Are Serema! Are Serema! Serema Serema! Nyanguge Serema! Ndugu zangu, nimepita kuwasalimu, ninawapenda. Ninawapenda wakina mama, asanteni sana. Nimeona wakina mama wazee wanakuja kuja kutupokea hapa. Ninamuona mzee wangu pale, ninaona wakina mama pale walemavu, lakini wamekuja kutusalimu. Ni upendo wa peke yake. Ninachoweza kuahidi kwenu ndugu zangu Wanyanyanguge, wana Magu, wana Mwanza na Watanzania wote, nitaendelea kuwa mtumishi wenu. Tuendelee kumtanguliza Mungu mbele katika kazi zetu, ili haya ninayoyafikiria kuyafanya niyafanye kwa nguvu kubwa. Nataka Tanzania hii iwe kama Ulaya. Nasema kwa dhati, kwa sababu uwezo wa kuyafanya haya yapo. Hakuna mtu alitegemea Tanzania tutakuwa na ndege. Hakuna mtu alitegemea tutaanza kujenga ujenzi wa reli na treni ya umeme. Hakuna mtu alitegemea tutakuwa tunatoa elimu bure kuanzia darasa la kwanza mpaka sekondari na chuo kikuu tunatoa mikopo. Mtu amini tena. Ninajua hapa swala la maji halijaisha lote, lakini tumepeleka maji katika maeneo mengi. Bado yale maeneo madogo madogo yaliyobaki nayo tutayamalizia katika kipindi cha miaka 5. Naomba mtuamini. Napenda niwashukuru sana Mheshimiwa Diwani, nimshukuru sana Mheshimiwa Mbunge Kiswaga kwa sababu wamenisaidia sana kuifanya kazi yangu iwe nyepesi. Ninawashukuru sana viongozi wa vijiji, waheshimiwa madiwani, UWT, wazazi, wameshikamana vizuri katika kuijenga Nyanguge yetu na Tanzania yetu. Twende katika njia hiyo, kwa pamoja tutashinda kama tulivyoshinda ugonjwa wa korona, kwa sababu tulimtanguliza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaykum. Ndugu zangu wa Nyanguge, bado nina mikutano mingine maweja sana. Mungu awabariki sana. Wangapi watanipa kura? Kura za Nyanguge oye! Asante sana, Mungu awabariki sana.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.